Katika maisha yetu ya siku zote tumekuwa na wananchi wapambanaji. Hawa siku zote wanahangaika kwenye kuhakikisha kwamba maisha yao yanaimarika siku hadi siku, na wanapambana katika engo zote. Kwenye wilaya ya Kalambo, maeneo ambayo wananchi kwa kiwango kikubwa wanapambana ni pamoja na shughuli za kilimo. Wanalima kwa kiwango kikubwa mazao tofauti ambayo kimsingi yanaimarisha maisha yao siku hadi siku, lakini pia wanapambana kwenye uvuvi katika ziwa Tanganyika, na hii inapelekea pia waendelee kuimarisha maisha yao, wapate kipato, familia ziweze kusogea. Wilaya hii tunafuga kwa kiwango kikubwa, bado wanaendelea kupambana katika ufugaji. Kwa hiyo upambanaji umekuwa sehemu ya maisha ya wananchi wetu wa wilaya ya Kalambo. Lakini niseme tu ndugu zangu, ili tuweze kupambana kwa usahihi, mtaji wetu mkubwa na namba moja ni afya bora, afya iliyo imara. Kilala hospitali kwa sababu ya magonjwa, huwezi kupambana. Ili kiwango chetu cha upambanaji kiendelee kuimarika, tutumie vyoo bora, vyoo vya kisasa ambavyo kimsingi vinapatikana na vinapatikana kwa gharama nafuu sana. Hii itatusaidia tuendelee kuwa na afya bora na iliyo imara.
Ni mpambanaji, ni mpambanaji, ni mpambanaji, ni mpambanaji.